Wakati watu wengi zaidi wanazungumza na kusema kwamba Paula hajaweza kuolewa ni kipindi, lakini wengine wakidai kwamba ni kiki, hatimaye tena mama yake kwa maana ya Frida Masanja Kajala ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, na hii inaweza nikasema ni taarifa bora kabisa na ni nzuri kwa upande wa wale wote ambao wanabeza, lakini kwa Paula ambaye inaonekana leo hii anakwenda kuagwa na mama yake, na jambo hili mama yake mwenyewe anazungumza na kusema kwamba leo hii atamwaga binti yake na kuweza kuelekea sasa kwa mumewe. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana Kajala anafunguka kuhusiana na ishu ya kumwaga mtoto wake leo hii. Anakwambia hivi, nakupenda sana mwanangu, akamtagi Paula Kajala. Leo nimeamua nikuandalie chai uende kwa mume wako salama. Ndugu jamaa na marafiki, nawakaribisha sana kwenye chai leo nyumbani kwangu, ambapo nitakuwa namuaga pia mtoto wangu kuanzia saa 11 jioni tutakuwa live. Jamani, Frida Masanja kwa maana ya Kajala anaendelea kuwaonesha watu ni namna gani ambavyo ana furaha kubwa sana kuweza kumwaga binti yake. Sasa comments mbalimbali za wadau ndizo ambazo zimeanza kuleta changamoto nyingi. Hapa namuona huyu H Baba anasema kwamba swala, anakwambia sawa, ila Kajala wajomba haturuhusiwi eti, kwa maana tunatambua hawa watu wamekuwa na utani sana. Huyu anakwambia hivi, mjomba nimekutaja na nimeamua uje. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine huyu anamwambia yeye anaweza kwenda tu. Wengine wanakwambia mbona imekuwa ghafla hivi, lakini mbona huyu mwingine anakwambia mbona binti yako mwenyewe anashindwa kujiheshimu. Huyu anakwambia nilidhani aliondoka ile siku alipoposti, hapa kaolewa. Anyway, all the best. Kumbuka ndoa ni kupambana, inahitaji uvumilivu na subra. Lakini huyu mwingine anakwambia Mrs. Ali, huyu anakwambia hivi, mkanye mwanao, tabia ya kujiuza mtandaoni si vyema, na yeye kaolewa. Hili lote anaweza nikasema haya yote ni kutokana na ile picha ya juzi ya Kajala, haya Paula mtoto wa Kajala. Huyu anakwambia kwani nyumbani ni wapi? Hawa ni wale wapopo ambao siku zote wanakwambia mambo lazima waweze kushuhudia na kuweza kuhudhuria. Huyu anakwambia faa mchezo nini, ni chai saba kama new manager. Huyu analeta mizaha na vitu vingine kama hivyo. Anakwambia kwa bidhaa. Huyu anakwambia tunakutakia kila heri. Jamani, in short naweza nikasema watu wote wanaonekana ni namna gani ambavyo wameweza kuvutiwa na jambo hili, na comments za leo kiukweli naweza nikasema si nyingi sana, almost comment 500 hivi, kwa sababu hawa naweza nikasema ni pure fans wa Kajala ambao wao wapo na yeye wakati wote, na ingekuwa na wale mamruki basi ungeweza kuona comments nyingi zaidi ambazo zingeweza kukushangaza hata wewe. Kwa hivyo leo hii Paula ameandaliwa chai maalum na mama yake, na hivyo kwa ajili ya kuagwa, na anko wake Juma Lokole pia atahudhuria na kuwepo. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.